As a church, the first thing we do is that when the case is brought to us, first of all, you listen to that person.
Kama kanisa, jambo la kwanza kabisa ambalo huwa tunafanya wakati wa visa kama hivi ni kusikiliza malalamishi.
Because we normally say that he came to share, he or she came to share the problem.
Baadaye, tukiona kama kuna haja ya kumuhusisha mshtakiwa basi tunafanya hivyo upesi.
The problem spoken or shared is half solved. So you listen to that person. That's how we are trained. You listen to the person. Then after that, if you see that there is a need to go to the other partner to talk to him or her, then you proceed to that. So there is that thing of listening. Then there are also this association we call CJPC, which also establish those cases around our parish or around the community, and they come to report to us as a priest.
Pia kuna muungano unaojulikana kama CGPC ambao unashughulika na visa kama hivyo na baadaye wanaleta ripoti kwa paroko.
Then we elect some few members from that committee.
Wanaoteuliwa kwenye muungano huo huwa wanatumwa kwenye familia zenye tetesi.
We send them there. They go to talk to that couple, they solve the problem if they will manage.
Wanajaribu wawezalo kutafuta suluhu na mambo yanapokuwa magumu.
And therefore, if they manage, well and good.
Basi tunaihusisha serikali.
If they don't manage, then we know what to do. And that what to do, we take that case to the government.
Wengine wakidai kuwa waliripoti visa kwa chifu wa eneo hili. Tulipotembelea kituo chake, tulibahatika kumpata naibu wake. Matatizo ya jamii hii akielewa sawasawa.
Sana sana ni wanawake ndio wanakuja. Wanaume, najua mwanaume hata akipigwa sana sana yeye huficha, lakini mama hata ukimchokoza kidogo anaweza kukimbia kwa chifu, lakini wanaume wanaficha. So sio ya kwamba wao hawadhulumiwi, lakini they don't want to expose.
Sijawahi hata kumchuna hivi, sijawahi. Nikikuta pahali iko saa kama anaweka mavitu kwa sitting room, si namwambia, "Mimi sipendi hii maneno, kila kitu iwekwe pahali yake, ondoa hii," hivyo tu.
Unakuta ya kwamba mtu ameoa lakini ako na tabia ya kuenda nje kimapenzi. Hiyo kwanza ndio baya kabisa. Tumesikia watu wengi wameuawa, wengine wamejeruhiwa kwa vita kwa sababu ya matendo kama hayo.
It came to about competition. This woman was demanding too much.
Kulikuwa na ushindani, mwanamke huyo alikuwa na mahitaji mengi.
And therefore, what happened is that after she was declined what she needed, she also said that I also declined what we call conjugal rights.
Na alipokosa alichokuwa anataka, akaamua kumnyima mumewe haki za tendo la ndoa. Na kama unavyojua, wanaume hupata ugumu.
So, sometimes it's hard for a man to stay like that. So what happened is that he went to find somebody else.
Hilo likachangia huyo bwana kutafuta mwanamke mwingine.
And when the woman realized that now there is mpango wa kando somewhere, it became too much, so much so that this man was alifungiliwa kwa nyumba na bibi yake na watoto wake.
Mwanamke huyo alipogundua mume amepata mwanamke mwingine, basi hali ikawa si hali.
Ukitaka kukufia huko ukufie.
Ũhoro-inĩ wa mũbango wa kando, makĩria ũhoro-inĩ wa mĩciĩ,
Mipango ya kando inaharibu ndoa.
tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararera ciana, na makĩria rĩu mũbango ũrĩa wĩkĩrĩ kwĩ andũ aya marambĩrĩria mĩciĩ, mũno ona ũingĩrĩte kũrĩ andũ arĩa mararĩkia ũreri.
Tabia hii imekuwa ni jambo la kawaida kwa watu ambao tayari wamelea watoto wao.
Tondũ onakorwo niĩ ndikinyĩte hau nĩ ndĩrona andũ arĩa mararĩkia ũreri, acio nĩo makuĩtwo nĩ mũbango ũcio makĩria.
Wanaume hawataki kufurahia matunda ya ndoa na wake wao.
Ihinda rĩrĩa mũndũ angĩkinya gũikara thĩ anjie kwĩra ũtungata wake ũrĩa atungatĩte ciana ciake, akona ndagĩrĩire kũrĩra na mũndũ ũrĩa marutithanirie thĩna nake o kĩambĩrĩria, ũrĩa marutanĩtie nake ciana igakũra, ciana icio ikahota kwambĩrĩria rĩngĩ mwana akarathimwo nĩ Ngai akahota gũtuĩka nĩ akuma no ume na njĩra akũhatũre hatĩka-inĩ ya mũrimũ, hatĩka-inĩ ya mathĩna na mũthemba.
Hata baada ya wao wawili kuchangia katika ulezi wa watoto na familia.
Akona ndagĩrĩire gũkorwo agĩtwarithania na mũndũ ũcio. Akorwo nĩ mũthuri akona mũtumia ũcio rĩu hau akinyĩte, ndagĩrĩire gũkorwo agĩtwarithania nake.
Mume wako anatafuta mwanamke mwingine.
Agĩrĩire gũkorwo agĩetha mũndũ ũngĩ wa kando, marĩe indo ici nake. No indo ici rĩ, ciethetwo, methete na mathĩna marĩ erĩ na mũtumia ũyũ ũngĩ.
Mercy, si jina lake la ukweli, amekuwa kero kwa wanaume wa eneo hili.
So hapa Kinangop ni kungori sana. Kuna huyu madhi fulani alikuwa anachapwa na bwanake kila time. So akasema haiwezi enda hivyo, lazima revenge. Sasa vile yeye anataka ifanywe, hivyo ndo tutafanya. Ya vile huyo mwanamke anataka ifanywe, hivyo ndo tunaifanyanga. Ita depend pia na job vile anataka ifanywe, but sana sana around 20K hapo.
Kuna wenye washaikwambia ufanye kitu like the beyond your
Achapwe like kumdiscipline vile yeye angeweza kumchapa.
Hiyo jambo imeniathiri sana kimaisha. Kwa ajili sasa hata hiyo harusi kubwa nilifanya ni kuwa mimi nataka kufuata sakramenti juu mimi ni Mkristo Mkatoliki.
Those people who are breaking is too much nowadays compared to those people who are marrying in the church.
Idadi ya watu wanaovunja ndoa ni wengi ikilinganishwa na watu wanaofunga ndoa.
And there are various factors.
Kuna baadhi ya mambo yanayochangia hali hii.
One of the factors is that nowadays the issue of media, people are coming to know each other through the phones, for instance, with WhatsApp, Facebook, we start chatting, and then in those areas, we arrange how to marry ourselves, to marry.
Mojawapo ikawa ni mitandao ambayo wengi wanaitumia kukutana hadi kufunga ndoa.
But we have not done what we are calling courtship, whereby we see one another physically, we go to our parents, we go to your parents, we plan things here and there, and also where this period of courtship, which normally takes less, minimum 6 months. I know you cannot know somebody fully, even if we stay with you 90 years or what, but at least quite a percentage I have known you.
Akorwo nĩ anake nĩ metereire gũkorwo makĩgĩa na mĩciĩ, akorwo nĩ airĩtu nĩ metereire gũkorwo makĩgĩa na mĩciĩ.
Kwa vijana wanaotamani ndoa, nawasihi wapate mawaidha kutoka kwa watu walio na tajriba.
Niĩ ihoya rĩrĩa ingĩmahoya, ingĩmahoya mbere ya kwambĩrĩria mũciĩ, ũkamba ũgecokia ndundu, ũkeyũria mũciĩ nĩ ta kĩ, ũkahoya mataro kũrĩ andũ manakorwo magereire kĩhiko-inĩ na matũrĩtie. Ingĩhoya andũ arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ magakoragwo makĩgĩa na ũhoro wa kwenda kũheo mataro nĩ andũ acio, makoya ciugo ciao magacitwara kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtũrĩre wao, nĩgetha magakorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa maratũra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ti mũtũrĩre wa meciria mao ũrĩa meciria, na ti mũtũrĩre ũrĩa meciria.
Nawasihi wasione haya wanapotafuta mawaidha ambayo itawanufaisha siku za baadaye. Wanafaa waelewe kuwa ndoa ni zaidi ya yale wanayofikiria.
No kũrĩ handũ mũtũrĩre ũgakinya magĩa na ciana, na ciana cigĩe na mabataro, mũtũrĩre kwĩ handũ ũgakinya ũhane ta ũramaritũhĩra.
Wakati sasa we get into marriage, you see, because we never knew each other well, then I start all of a sudden realizing your weaknesses.
Mara nyingi utapata watu wamepatana mitandaoni na pindi tu wanapoanza kuishi kama mke na mume, wanaanza kugundua matatizo katika ndoa hiyo.
You start realizing my weaknesses, and we say, it cannot go, we cannot go any longer.
Kuna yale mtu anafikiria anaweza atapatiwa akishaolewa. Atanunuliwa gari, hatakosa chakula, nguo atakuwa akinunuliwa kila wakati, ama fashion yoyote ikitokea, mambo kama hayo. Unakuta ya kwamba pengine juu ya umaskini huyu bwana aliagiza hivyo ndivyo aoe, lakini baada ya kuoa amekosa hizo vitu. Jambo lingine ambalo linachangia sana ni kitu ambacho mimi naweza sema ni interference by in-laws. In-laws nao wanachangia sana.
Somebody was married in this home, maybe Mzee died. So they want to inherit that thing, those mali ya huyu mzee. So ni lazima wanamfukuza yule bibi ili tuweze kurithi hii mali. So it's cultural.
Alienda na kila kitu, hata watoto wako nao, lakini sasa wako kwa shule. Kijana mmoja ako form 3 na huyo msichana ako form 1.
Nĩ njuge ũhoro wa gũikarania mĩikarĩre itũ na ciana na ihinda rĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩharaganu.
Kwa sasa uhusiano wetu na watoto umeendelea kuzorota.
Onakorwo ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ, onakorwo ithe wao arĩ thĩinĩ wa mũciĩ, onakorwo ciana icio irĩ thĩinĩ wa mũciĩ, kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩharaganu.
Hata kama tunaishi kwa nyumba moja, hakuna umoja katika familia.
Tondũ mbere nĩ marona niĩ ta mũciari tũtirĩ hamwe na baba wao, onakorwo tũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe.
There's nothing better than being faithful to your spouse, respecting your spouse. If people are faithful and respect one another, then there is no likelihood of such fights. Yes.
We should be deep-rooted in faith because, as I said, faith does a lot in all areas of our lives.
Niĩ ingiuga andũ ta acio matarĩ na matarĩ,
Kuna wale ambao hawawezi kujieleza.
tondũ kũrĩ andũ matahotaga kwaria mathĩna mao magĩikaraga namo. Andũ acio tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga andũ makamomĩrĩria, makamonia njĩra.
Nawasihi watafute usaidizi kutoka kwa washauri.
Acio niĩ ingĩhoya makeyaria kũrĩ andũ acio na
Kama hatua hiyo haina suluhu, kuna watu wenye mamlaka kama vile chifu na polisi.
kuhĩrĩria harĩa harĩ mũndũ ta cibũ wa itũra rĩao, andũ acio marĩ wathani-inĩ, sub chief, andũ ta acio
Watu wenye mamlaka wako na uwezo wa kufuatilia na kutafuta suluhu.
mathĩna nĩgetha mathĩna ma mũciĩ makanyihanyiha, nĩ tondũ ahe mũndũ ta ũcio, nake mũndũ ta ũcio nĩ akũhota gwĩta mũthuri akorwo nĩ mũthuri wĩna moritũ macio, kana nĩ akũhota gwĩta mũtumia akorwo nĩ mũtumia wĩna moritũ macio, ete mũndũ ũcio maikaranagia nake nĩgetha
Kujieleza husaidia kupunguza maumivu na pia hupunguza vita vya kila mara.
kwĩra mũndũ ũcio nĩgetha angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ agwĩthagathagĩte gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, kũragana thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, na njĩra ya kwarĩrio nĩ mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ahote kwamũkĩra mũndũ ũcio na amenye mathĩna marĩa menamo.
Watu warejelee dini kwa sababu dini huchangia pakubwa maishani mwetu.
The first thing, let people come back to God seriously. Not just taking the Bible and then somebody goes to the church and starts shouting hallelujah, hallelujah. No. We have a deep, we should be deep rooted in faith. Because as I said, faith does a lot in all areas of our lives.
Huku saa za jioni zikipiga hodi katika eneo hili la Kinangop, kuna wanaohofia huenda usiku huu ukawa chanzo kipya cha migogoro, usiku wa ahadi zilizodidimia. Nikiripotia TV47, jina langu ni Samuel G. Wainaina.